Ya kutoka porini moja kwa moja alikuja mpaka nyumbani. Hii simu baada ya kuiokota alikuja akaifungua na baadaye akaamua kuipulizia pulizia, kuipa joto kidogo, kwa sababu ni muda haijatumika, kwa hiyo lazima uifanyie mambo fulani ili kusudi uweze kuweza kuiwasha na kujua nini ambacho kitakachoendelea. Bwana mzee mzima alipasha pasha moto ile simu, baada ya pale akachomoa laini, kaicheki laini iko vizuri, ndio kabidi arudishie kwenye simu, achomeke na beti, awashe simu aone kama itawaka. Haya, akawasha ile simu ikafanikiwa kuwaka. Baada ya kuwaka, message ikaingia.
Ragini जैन के messages.
Message ya kwanza iliyoingia hii ni ya Ragini Jain. Inasemaje?
ये लोग मुझे गौनिया के जंगल के पश्चिम घाट।
Haya, message inasema kwamba wamenichukua wananipeleka porini, sijui wanakwenda kunifanyia nini. Akakumbuka kaka yake alimwambia kwamba natoka naelekea porini mara moja, kuwa makini mlinde shemeji yako. Ehe?
मुझे बचा लीजिए भैया, Pankaj Chaudhary मार डालना चाहता है।
Naomba unisaidie kaka. Pankaj Chaudhary anataka kuniua. Vijay ndo anakumbuka kuna siku Pankaj alikuwa anasemaje? Anasema huyo binti anaitwa Ragini. Alikuwa anafanya kazi kwangu, lakini mwisho wa siku amekuja ameondoka ghafla, sijui hata ameelekea wapi. Naomba nitafutie binti umlete. Vijay anakumbuka yeye mwenyewe kwa mikono yake alikwenda akamleta Ragini, akampeleka paka kwa mheshimiwa Pankaj. Anakumbuka kaka yake alimwambiaje, kaa mbali na Pankaj Chaudhary, iko siku atakuja kukuliza. Leo ndo yale maneno ya kaka yanatimia sasa.
इसका मतलब Pankaj Chaudhary
Inamaanisha kwamba, ina maana Pankaj Chaudhary huu ndio mpango wake. Eh? Anasema kaka, kweli uliniambia. Uliniambia siku moja maisha yangu yote iko siku Pankaj atakuja kuniliza. Kumbe ni kweli. Ina maana kumbe swala la mauaji kaka limehusika Pankaj Chaudhary. Eh? Leo ndo Vijay analia, nakumbuka aliambiwa na kaka yake iko siku atakuja kukuliza huyu. Leo ndo anaamini maneno ya kaka yake sasa yametimia. Yametimia maneno ya kaka yake. Akatazama, anaiona picha kaka yake pale mbele.
Prabhat आने गए थे, तो ऐसा तो नहीं कि प्रभात भैया की मौत का जिम्मेदार भी।
Haamini. Anasema mbona inakuwa inashangaza wakati yeye mwenyewe binafsi ndo alijifanya kwamba anayasaidia maisha ya kaka yangu asiuawe.
वो आदमी जैसा दिखता है वैसा है नहीं।
Anakumbuka aliambiwaje na kaka yake, huyo mtu unavyomtazama sio mzuri.
छोटे भाई हो तुम,
Maneno mengi anayakumbuka, mpaka mama alichoweza kuzungumza siku ile, alivyoweza kusifiwa kwamba wewe ni sawa na mdogo wangu wa kuzaliwa.
साथ चाहिए।
Eh? Leo kumbe kahusika na upuuzi. Vijay kachanganyikiwa. Vijay haamini ya kwamba Pankaj Chaudhary angesubutu kufanya kitu kama hiki hapa katika maisha yake. Kaka yake alishawahi kumwambiaga lakini kwamba iko siku utakuja kulia.
Pankaj चौधरी के साए से भी, पंकज चौधरी के साए से भी, पंकज चौधरी।
Alionywa na kaka yake, kaa mbali na huyu mtu, akakataa kuelewa. Leo ndo anayakumbuka maneno ya kaka yake. Wanasemaga siku zote utu uzima dawa, mzee baba. Na neno litakalosemwa na mtu mzima usije ukaja ukalidharau siku hata moja. Ukilidharau utakuja kulia. I say. Haya, hewa mzee mzima aliangua kilio. Aliangua kilio bablai. Aliambiwagwa leo yametimia. Yametimia leo bablai. Sasa basi, waliohusika na kifo cha kaka yake na Vijay wajiandae. Aliyekunywa uji wa mgonjwa ajiandae, na aliyevaa kanzu ya kinde ajiandae. Hey, hey. Hey, bwana kumekucha. Kipo? Anaambia hapana kaka. Kaka hapana. Hakuna kaka bora kama wewe katika hii dunia. Hakuna mtu bora katika hii dunia kama wewe kaka. Ulinisihi maneno mazuri sikuweza kusikia mwenyewe. Kiburi changu ndo kimeniponza kaka, leo nimekupoteza katika maisha yangu. Kaka, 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 sungerudi uniambie maneno yako tena kaka. Kaka najiadhibu mimi kaka. Najiadhibu. I say. Alijiadhibu mwenyewe Bablai. Ni kwa sababu kaka yake alimweleza maneno mazuri lakini hakutaka kusikia. Leo anajuta kwa nini kaka yake, kwa nini hakumsikiliza kaka yake? I say. Da. Ilimuuma sana mzee mzima, lakini ndio hivyo tena mzee baba.
हम भाभी के गुनहगार, हम भाभी के गुनहगार।
Da. Anaambia sasa leo hii Mimi ndo niliohusika na mauaji ya kukuua wewe. Mimi ndo niliohusika na mauaji ya kukuua wewe. Naomba unisamee kaka. Kaka naomba unisamee. Laiti nisingempeleka Rajini. Nisingempeleka Rajini huko. Ina maana wewe usingeweza kuuawa kaka. Mimi ndo nilosababisha hayo yote. I say. Da. Bwana mzee mzima amechanganyikiwa bablike. Nini cha kufanya kwa mzee mzima wanamuita Vijay Namdari? Ameshagundua kaka yake kauawa na nani. Sasa mzee baba aliyevaa kanzu ya kinde ajiandae kuivua. Kumekucha. Haya. Bwana mzee baba, advertise ya kwanza tunaiona sura yake kama hii hapa. Anapeleka macho anaiona familia yake hii hapa. Yeye ndo alihusika na swala la kumuua kaka yake. Ni kweli kabisa, asingempeleka Rajini Jen, kaka yake asingeweza kuuawa. Anakumbuka mapenzi ya kaka na mke wake. Anakumbuka upendo ambao ulikuwepo katika hii familia. Leo haupo tena. Anakumbuka shemeji yake alivyoweza kufuta sinduri na kuvunja zile bangili. Shemeji hapo alipo hajalala kwa amani kwa sababu ya kumbembeleza mwanae alale. Babaji! Ghafla mzee akapiga makelele kumkumbuka mume wake. Alistuka kinyama mwanamama. Vijay akageuka kumtazama shemeji yake ase anamuota mume wake mpaka sasa. Na wakati waliemuua wako wanakula maisha tu, wanagonga whisky, wanagonga chia zilaana suma kawale. Mama alilia sana ese. Mama alilia mno, anamlilia mume wake. Anamkumbuka mpaka sasa. Vijay akawaza kwanza afanye kitu gani? Afanye kitu gani? Kwanza akaufunga mlango. Waswahili wanakwambia siku zote mlango wa jela haufungwagi bwana, unakuaga open muda wote. Anytime. Hey, hey. Haya sasa mzee. Sasa mzee mzima kwanza kalifuta chozi. Kalifuta chozi mwanaume. Tume. Haya.
की बेहद महत्वपूर्ण
Leo katika TV kuna habari nyepesi nyepesi ambazo taarifa habari inatangaza.
Party का झंडा बुलंद करते हुए
Taarifa hii habari ambayo inatangaza kwa sasa ni kwamba umeshafika wakati wa wagombea kwenda kujinadi juu ya kugombania katika kiti cha ubunge.
आशीर्वाद लेने के बाद रवाना किया
Lakini mpaka sasa mgombea ni mmoja tu ambao ni Pankaj Chokri. Hakuna mgombea mwingine na zimebaki siku mbili tu kwa ajili ya watu kutangaza nia.
हुआ तो
Je, itakuwaje katika kiti cha pili cha upinzani? Kuna mtu atakayeweza kuibuka kwenda kuweka kipingamizi? Hakuna mpaka sasa.
TV पे
Sasa mzee mzima anasema wanasikia kwenye TV ya kwamba kiti cha ubunge kiko wazi cha kwako mzee baba, hakuna kipingamizi.
के सिवा कोई
सिर्फ बातों
Anaambia unajua ndugu yangu bwana, mimi nilikwambia toka muda mrefu.
ढूंढ कर लाइए कोई दूसरी।
Niko najiuliza maswali, huyu wa pili atakayekuja kunipinga mimi katika swala la kuchukua kiti hiki cha ubunge ni nani?
Pankaj भाई result तक
Ambiwa Pankaj bhai, hakuna mtu wa kukupinga wewe katika kiti hiki cha ubunge, ni cha kwako bana.
के रखिए
Hata hamna mtu yoyote wa kukupinga wewe.
तो आपका ये सूखापन हमेशा।
Kwa sasa ni mwendo kugonga tu cheers kama kawaida. Tunafurahia maisha kweli eh? Anaambia ndio. Wanagonga cheers. Dakika zile zile mzee baba akaletwa mlinzi paka ndani. Mnagonga cheers, kipururu anaingizwa ndani. Kipa? Nani tena huyo mzee baba? Wanamwita Vijay Namdari, kazama na mlinzi mzee baba. Alafu mkononi kakamata rungu la kuchezea mpira lile mzee baba. Kumekucha. E bwana, kumekucha mzee baba. Moto anauita Sam, mfalme yuko mitamboni hapa. Baba la baba. Kipo? Hey, hey. Haya. Bwana mzee mzima alipiga makelele kinyama. Kaja mazima mazima mzee. Kaja mazima mazima mzee baba. Mpambe akasogea. Kapigwa kwanza pushi katua pembeni. Leo ni zamu ya mzee mzima Pankaj. Ikapigwa kwanza ile meza mzee baba. Ngoma zikapanda juu na kushuka kama hivyo mzee baba. Kibo, kibo, kibo. Hey, hey. Nilisemaje? Aliyevaa kape kanzu ya kinde ajiandae kuivua. Sasa mzee mzima kamkamata Pankaj Chokri. Pankaj anapiga makelele, wewe umechanganyikiwa. Na kuuliza umechanganyikiwa. Sogea wewe laana.
Moja ndefu mzee baba ya ushindi hiyo tunaitaga. Hey, hey. Mzee baba akazama naye mazima mazima mzee. Hakuna kupoteza time mzee baba. Hapa ni kazi juu ya kazi. Kaa hivi laana sumaka wewe. E bwana. Ngoma zinazama tu mzee baba.
अभी हम यहाँ से गुजर रहे थे।
E bwana, kumekucha.
भाई को जान से
Anaanza kukumbuka maneno jamaa alichokuwa anazungumza. Kuna watu wanataka kumuua kaka yako. Mimi ndo nimemsaidia. Ulimsaidia ndo ulikuwa unammalizia laana sumaka wewe. Kunywa kwanza maji.
क्यों नहीं पहुंचा और गोली मुझे क्यों नहीं?
Anakumbuka hospitali jamaa alisemaje? Walinishambulia mpaka mimi wamenitandika risasi. Anamtafuta siamuoni. Aise, kampa.
चिंता मत करो विजय।
Anakumbuka aliambiwaje chinta matkaro Vijay. Kwamba usiwe na wasiwasi Vijay, kaka atapona. E bwana. Hey, pata. Aise. Kibo. Yuko wapi? Unaenda wapi? Njoo hapa. Mjomba akaona, bora nitoroke. Anasepa huyo. Aise. Huyu hapa Vijay. Ghafla walinzi wamekuja pale. Wakabidi wamkamate Vijay. Wakampa. Kampa. Tulia laana wewe. Se. Kibo. Kaivishwa mwanaume. Aise. Haya. Hai bwana, mzee mzima akamfuatilia. Kaenda akamnyanyua taratibu.
मेरे फेंके हुए टुकड़ों पे बल्ले।
Akamwambia, nani kwanza ilikupa ruhusa wewe kuja kunikamata mimi na kunifikisha mkono wako kunipiga mimi? Na kuuliza nani huyo? Eh? Sasa inawezekanaje wewe ukafanya upumbavu kama huu? Mimi nimekusaidia kwa kaka yako. Nimemtoa kaka yako kule kwa majangili.
तड़पा तड़पा के मारूंगा।
Leo unasubutu kunifokea mimi?
जी पंकज भाई,
भेजिए अपने आदमियों को और बुलाइए इसके पूरे परिवार को। एक एक को गोली मारूंगा तेरे सामने, एक एक को गोली मारूंगा।
I say. Hey bwana, mzee baba alifoka.
आंखों से देखेगा।
Yaani mimi nimemsaidia kaka yako alikuwa anatandikwa risasi. Nimeokoa maisha ya kaka yako mpaka imeshindikana. Leo unakuja kunifokea mimi? Eti.
नाम
Kampa kitu inauma.
जाओ और इसके परिवार को
खींच के लाओ यहाँ।
I say.
Pankaj Chaudhary,
Nei paka chokre.
मार साले,
Usije kaigusa familia yangu nakwambia.
चीर डालेंगे।
Sitokuacha hai, nitakumaliza mbwe. Utanimaliza mimi eh?
देख
Utanimaliza mimi nakuuliza? Leta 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 hapa.
जी तो चाहता कि तुझे अभी के अभी ठोक दूं।
Subiri kwanza wewe, subiri. Niache nimmalize umbwa.
की बात भूल गए।
Mpaka jibu umesahau.
चुनाव का माहौल है,
Umesahau ya kwamba imebaki siku mbili tu kwenda kutangaza nia. Leo hii ukimuua huyu mtu hapa itakuja kuwa ni aibu kiasi gani? Utakuja kuonekanika kwamba wewe ndio uliweza kummaliza kaka yake, itaonekanika kwamba wewe ndio muuaji mkubwa katika wagombea wanakuja. Sasa sikia Rakav, nataka huyu mtu aniombe msamaha haraka iwezekanavyo, la sivyo ni kwamba namtandika risasi. Haijalishi tachafua jina langu kiasi gani, lakini nitampiga risasi afe. Labda kama anataka usalama wake aniombe msamaha sasa hivi.
वो चाहते हो
Akaambia hicho unachotaka. Subiri.
क्यों बे साले, मरवाएगा क्या?
We mpuzi.
पंकज भाई के उल्टे सीधे
Unaijali familia yako, jali familia yako. Haya, muombe Pankaji msamaha haraka iwezekanavyo.
बचाने के लिए कितने
Kama unataka kuisaidia familia yako haraka iwezekanavyo, muombe msamaha, la sivyo familia yako wote wanakwenda kufa.
Matter को यहीं का यहीं खत्म।
Umesikia ninachokwambia? Hey! Ase. Mwanaume anavimba, familia yangu. Akaambia wewe.
अभी तो तेरा भाई है, तेरी भाभी भी मर जाए,
Nisikilize kwa makini. Mkumbuke shemeji yako pamoja na watoto.
तेरी बहन भी मर जाए,
Vipi kuhusu dada yako?
और तेरा भाई वो जो क्रिकेट खेलता है,
Vipi kuhusu mdogo wako aliyecheza cricket na kuuliza? Eh?
वो कौन सी बच्ची तेरी बच्ची
Vipi kuhusu mtoto mdogo yule anayesoma yule Vasu? Vipi kuhusu wewe? Eh?
वो है तुझ में इतनी अकड़।
Hivi wewe ni mtu wa aina gani katika hii dunia nakuuliza?
बचाना चाह
Ile familia yako yote inakwenda kuuawa. Ukitaka ili waweze kusamehewa, muombe msamaha Pankaj Bhai sasa hivi haraka iwezekanavyo, la sivyo familia yako yote wanakufa.
आंखों के सामने यहाँ आए,
Mbele ya macho yako hapa sasa hivi utaletewa maiti zote hapa sasa hivi. Fanya haraka iwezekanavyo, omba msamaha haraka. Mzee mzima akaikumbuka ile familia iliyoko pale nyumbani yote.
मांग माफी।
Omba msamaha.
नहीं मांगेगा माफी पंकज भाई।
Hutaki kuomba msamaha Pankaj Bhai?
ये हाथ ना भी रहे, मैं ना रहूं, तो भी इस परिवार को और इस परिवार की जिम्मेदारियां।
Anakumbuka marehemu kaka yake alimwambiaje? Nikiwa mimi siko katika hii dunia siku moja, Familia yote itakuwa chini yako na wewe ndio utakayeweza kuibeba familia. Ikabidi amwambie hapana, naomba usizuru familia yangu tafadhali. Usizuru familia yangu na kuomba tafadhali. Vijay akajibidi ajifanye kwamba yeye hana akili, ajifanye ni mjinga, anyenyekee kila alichoweza kuambiwa akitimize ili kusudi kuinusuru ile familia.
हमें उन्हें बचाना ही होगा।
Anasema hapa lazima nisaidie familia. Bila kuisaidia familia, kujifanya mjinga hapa familia yangu itauawa. Lazima nisaidie familia. Vijay moyoni mwake anasema acha isaidie familia, lakini sio kana kwamba anaomba msamaha kwamba ameshindwa kupambana. Hapa ziko njemba za kutosha, wanaweza wakampiga hata risasi. Sasa ili kusudi asije akaletea shida, bora aombe msamaha haraka iwezekanavyo kuinusuru familia iliyoko nyumbani. Mzee mzima alitua chini kama hivyo, kapiga goti mbele ya Pankaj Chokri aliyemuulia kaka yake, akanyosha mikono yake kuweza kumtaka radhi mzee baba ya kwamba naomba unisamehe, muje maaf kato mera Pankaj Bhai. I say. Bwana mzee baba akawa mpole, alilia kama mtoto mdogo.
हमारे परिवार को छोड़ दीजिए पंकज भाई,
Anasema nakuomba Pankaj, naomba uniache.
को छोड़ दीजिए।
Naomba uiache familia yangu Pankaj Bhai, nakuomba. Nakuomba. Basi baada ya pale mzee baba alimnyanyua kama hivi mzee. Alimnyanyua taratibu.
इनकी मजबूरी होती है, उन्हें अपना खून हमेशा।
Anamwambia jukumu la kumwaga damu yako mimi ninalo.
और अगर ये
Jukumu la kuiteketeza familia yako mimi ninalo. Sasa nakupa onyo. Hili jambo lisije likajirudia na wala usije ukanyanyua mdomo wako tena unasubutu kuleta ujinga mbele yangu. Nitakutandika risasi. Umenisikia? I say.
आगे फेंक दो इसे बाहर।
Haya, wakaambiwa kamtupeni nje huko haraka iwezekanavyo. Wakati muda huo Mr. Raghav alimsogelea kwa mbele.
आज तो मैंने तेरे परिवार को बचा लिया।
Anaambia leo tumeisaidia familia yako.
के लिए कुछ
Lakini pindi utakapojifanya kidume tena ukasimamisha pua yako kumpinga Pankaj Bhai, ujue familia yako pamoja na mwenyewe pia wote mtateketea kwa mara moja.
स्टेट से बाहर जाके अज्ञातवास में चला जा।
Tena nataka nikupe onyo, ikiwezekanika uondoke kabisa katika huu mji na uende sehemu nyingine haraka iwezekanavyo, la sivyo utateketea kama mbwa aliyekosa thamani katika lindo la familia la nyumba.
भाई Namdhari खानदान का नामो निशान नहीं बचेगा।
Hauna uwezo wa kuweza kuisaidia familia ya Namdhari, huna alama hata chembe wewe. Mtoni nje haraka. Wakawaachia Maumau baba. Maumau walivyofika tu mzee hawakutaka neno, walianza kumziba Vijay. Haya. Binti amekaa zake huku ana wasiwasi kinyama.
Please please please.
Binti huko tu please please please. Vijay apokee simu yake.
आप जिस नंबर पे कॉल कर रहे हैं वह अभी switched off है।
Namba anayepiga hiyo simu imezimwa kwa sasa.
आज जो ये फोन बंद रखा है ना तो
Anaambia ni mama kunizimia simu mimi kabisa, si ndio? Eh? Okay, sio mbaya. Binti akaona acha alale, sikazimiwa simu. Sasa baada ya yale yote kutokea, alichokifanya Mheshimiwa Vijay baada ya kupigwa sana na wale mambo wakamchaniachania nguo, Vijay aliondoka na pikipiki yake akaja moja kwa moja mpaka huko. Hapa ndiko mahali kaka yake alipokuwa amelala. Hili eneo. Hapa ndiko kaka yake alipokuwa amelala katika eneo hili hapa. Umeona? Sasa alichofanya mzee mzima, alisogelea lile eneo mahali alipokuwa amelala kaka yake. Vijay alichota ule mchanga alipokuwa kilipokuwepo kichwa cha kaka yake Mr. Prabhat Namdhari. Vijay alichofanya, alichukua ule mchanga akaupaka katika paji lake la uso. Wahindi wanasema kismat.
तो अपनों की सुरक्षा के लिए
Anasema mchanga huu nimeupaka hapa kwa ajili ya kuweza kutaka ulinzi wako kaka. Ninakwenda kuitetea familia hii. Ninakwenda kuipa heshima ambayo ulitaka kuipa wewe mwanzo. Nataka unisimamie kaka, niko chini yako. Please niongoze katika njia iliyo salama. Bwana, twende katika episode ya 25 tujue ni kitu gani ambacho kitakachofuata katika huu moto wanaoita Sam.
Asante. Hii hapa tunakwenda kuiachia kama ifuatavyo. Baba la baba.
तुम्हें ये दिखाने कि इंसान को दिल दिल का।